Ndani yake kwa ajili ya tulioko hapa, wanaofuatia kwa mtandao, hata watakaofuatilia baadaye. Mungu tukafaidike na kuwepo katika nyumba yako hii katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana Bishop.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Makofi kwa baba yetu na mama yetu. Asante sana askofu mkuu, makamu askofu mkuu. Nashukuru sana. Asante pia askofu wetu wa kule kaskazini, Bishop Mama Tweve. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, amekuwa mwema. Tulikuwa Arusha kule kama baba yetu alivyosema, na tumeendelea kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, watu wa Mito ya Baraka, naomba kila mtu macho yako ya rohoni afunguke na ujue kwamba mahali hapa tunaye Mungu. Tunaye Mungu, watumishi wa Mungu. Na Mungu ametupa upendeleo mkubwa sana kulelewa na hawa wazazi wetu. Hawa wazazi wetu Mungu amewapa neema kubwa sana. Sisi hapa tunaweza tusijue, lakini ukitoka nje ya Dar es Salaam ukaenda kule mikoani utafahamu. Pamoja na mambo mengi Mungu anayoyafanya hapa Mito ya Baraka, lakini Mungu ameendelea kulitambulisha kanisa hili. Nakumbuka yule askofu kule tulikoenda akaambia kuna kitu kingine askofu huyu amepewa, analea waimbaji. Hiyo neema maaskofu na wachungaji wengi walioko Tanzania hawajapewa. Lakini nikasema tu sio wachungaji, sio waimbaji, ni kwa sababu hawajafika hapa. Askofu wetu pia analea wahubiri wa Injili. Haleluya. Na miongoni mwa wale wahubiri wakubwa wanaolelewa na mimi ni mmoja wapo. Makofi kwa Bwana Yesu. Nimemuona Mungu. Juzi nilikuwa na kikao na watoto wangu. Mimi nafanyaga kikao na watoto wangu mara moja kwa mwezi au mara mbili. Imekuwa taratibu wangu toka wakiwa wadogo. Mimi siamini, ninaamini maumbile yao ni wadogo, lakini ni watu wazima, wana akili na wanaelewa. Sababu Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, ambao hata atakapokuwa mzee hataiacha. Siku chache zijazo watoto wangu watamaliza, watatu pale nyumbani wanamaliza darasa la 7. Sasa nikawa nawaambia kwamba jamani, mwaka kesho hamtakuwa na baba karibu wala mama, sababu wote nawapeleka boarding. Lakini nikawa naambia kwamba jamani, ninapowapeleka boarding najua napeleka makomando. Sina mashaka na nyie. Kwa nini mmemshiba Mungu kweli kweli? Mungu wangu ndio Mungu wenu. Haleluya. Na mimi Mungu wa baba yangu Askofu Mwakibolwa ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijataka kuwachanganya mimi watoto, ndio utaratibu ambao Mungu amenipa kuwalea toka wakiwa wadogo kabisa. Nisipokuwepo kanisani watamwabudu Mungu nyumbani. Hawaendi kila mahali, wanamjua Mungu wa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri pia mtoto wako ujue analishwa neno na nani. Mahali hapa sisi tumemthibitisha Mungu. Mahali hapa ndio tuna neno kwamba watoto wetu watakuwa hodari. Hapa ndio tumepewa neno hilo, watoto wetu watakuwa hodari. Kwa juzi nikawa naambia nyinyi wanangu ni watu hodari, tembeeni kifua mbele. Nyinyi ni magenius. Sehemu yoyote unaokuwepo ujue wewe ni mtu mwenye akili nyingi na hakuna wa kushinda. Nilikuwa najenga imani hiyo kwamba wajitambue kwamba popote wanapokuwepo wao ni watofauti. Nikaambia nyie mmepewa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambia kuna baadhi ya shule watafanya interview, nikawatajia zile shule, nikaambia hata akichaguliwa mmoja atakuwa ni wewe, wakiwa wawili ni wewe, kwani nyinyi ni watu hodari sana. Mahali hapa tunaye Mungu. Mungu ametupa upendeleo. Kila mwaka anazungumza na sisi, kila mwaka anatupa neno. Sio kila kanisa watu wa Mungu wana hiyo neema.
Kama huamini, tafuta watumishi wachache washirika wa makanisa mengine, waambie mna neno gani la mwaka huu? Mna neno gani la mwaka uliopita? Mna neno gani la mwaka juzi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwauliza hivyo watakwambia kwamba hatuna neno. Sisi tuna neno la kusimama nalo. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Watu wa Mito ya Baraka tunaye Mungu. Angalia mambo Mungu aliyoyafanya. Nilikuwa najaribu kutafakari matendo makuu ya Mungu. Jana nikawa napitia neno kuanzia mwaka 2012, neno la mwaka. Jamani nayo hata ukiniuliza 2015 Mungu alizungumza nini nitakwambia. 2016 nitakwambia mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mwaka 2011, mwaka wa vurugu, ndio mwaka ambao nilianza kumuelewa Mungu wa Mito ya Baraka. Mwaka wa vurugu. Mwaka 2012. Mungu akasema kwa kadri nilivyoleta mabaya makuu ya wapate watu hawa, kwa kadri hiyo hiyo nitaleta mema yote niliyowaahidia. Nikasema Mungu kweli, mwaka ule 2011 ulikuwa mwaka wa changamoto, watumishi wa Mungu. Ni mwaka ambao tulikuwa tunaishi wawili, mimi na mke wangu huyu hapa, lakini maisha shida. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka tulikuwa tumepanga nyumba, tunalipa kodi ya nyumba kidogo, lakini hata kuipata hiyo ilikuwa changamoto. Lakini mwaka huo tukakusudia kumgusa Mungu kupitia matoleo yetu. Na ukiona nimesimama kwenye somo lolote, lazima nitazungumza kuhusu sadaka, kwa sababu ndio iliyobadilisha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka. Nakumbuka mimi nilikuwa nakaa kijijini, babangu alikuwa haendi kanisani. Lakini alikuwa na utaratibu mmoja baba yetu, akipata hela kwenye dhahabu anapeleka kwenye makanisa yote, ila alikuwa hana neno la kusimamia. Bwana asifiwe sana. Akatuambia neno gumu, watumishi wa Mungu. Baadaye mimi ndio nikalitafuta nikalikuta kwenye maandiko. Babangu alikuwa anatuambia mwiko kwenda kanisani bila sadaka. Mwiko. Unaliona hilo neno eh? Limekaa kienyeji lakini lina uzito. Mwiko. Kwa tukakuwa tukifahamu kwenda kanisani bila sadaka mwiko. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Na nikawa nasoma kuna lugha tatu Mungu ametumia. Inasema wala wasitokee mbele zangu mikono mitupu. Yaani usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Alafu sehemu nyingine Mungu anasema wala wasihudhurie mbele zangu mikono mitupu. Bwana asifiwe sana. Nitakupa haya maandiko, huu ni utangulizi, lakini tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali pengine anasema wasitokee mbele zangu mikono mitupu, wasihudhurie mbele zangu mikono mitupu. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu ametupa fursa mwaka huu. Tuna ujenzi unaendelea mahali hapa. Watumishi wa Mungu, natamani nisichemke kama mwinjilisti, nihubiri kama mwalimu ili upate kuelewa. Kujenga nyumba ya Mungu ni fursa. Sio kila mtu anapewa hiyo nafasi. Yaani sio kila mtu anajenga nyumba ya Mungu. Ni mpaka Mungu amekukubali. Kujenga kanisa, sio kila mtu anapewa nafasi hiyo ya kujenga. Kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba ya mwanadamu. Ni nyumba ya Mungu. Sasa sio kila mtu Mungu anamkubali kumjengea nyumba yake. Jioni hii muombe Mungu akupe neema, akukubali umjengee Mungu nyumba. Mambo ya Mungu yamefungwa kwenye muda. Nyumba hii ya Mungu ambayo tunaendelea na ujenzi, ujenzi huo umefungwa kwenye muda. Muombe Mungu akupe neema ujue kutembea kwenye kalenda ya Roho Mtakatifu.
Haleluya. Na kama umemwekea Mungu nadhiri, mtumishi wa Mungu, muombe Mungu akupe neema uiondoe nadhiri hiyo mapema iwezekanavyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu, mimi huwa nafuatilia. Baba yetu anasema Mungu alimwambia nitalijenga kanisa. Wakati Mungu anasema nitalijenga kanisa, mazingira yalimkatalia. Mazingira yalikuwa hayaruhusu. Hadi yeye mwenyewe akasema, Mungu mimi siwaambii watu wangu. Lakini baadaye akalemewa, akasema wacha niwaambie, Mungu amesema nitalijenga kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mazingira yanakataa. Nini nataka kukuambia mtumishi wa Mungu? Wakati sahihi wa kumtumikia Mungu kwa mali zako ni wakati ambao mazingira yanakukatalia. Mazingira hayakuruhusu. Huo ndio wakati sahihi wa kumtolea Mungu. Mazingira yanakataa. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitolee mwana wako umpendaye Isaka. Mazingira yanamkatalia Ibrahimu. Ama Mungu, huyu mtoto mwenyewe mmoja tumemsubiri muda mrefu. Hili jambo lilikuwa gumu sana. Akaona hii ngoma siwezi kumwambia mke wangu hii, maana vita yake hapatoshi. Nini nataka nikwambie? Kuna sadaka nyingine ni ya familia, lakini nyingine ni ya kwako. Mungu anataka ujikane mwenyewe. Kuna sadaka nyingine ni ya familia, nyingine ni ya kwako. Kwamba hii hata nikimshirikisha mke wangu inaweza ikatokea vita ya Armageddon. Mimi mwenyewe nakimbilia ibadani, Mungu nimeleta. Lakini unapopeleka Mungu huwa hanyamazi. Lazima matokeo na mwenzio atayaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia yule mwanamke, yule mjane, amemwona mtumishi wa Mungu, anamwambia tuna kaunga kidogo ka chakula haka, nataka tule tufe. Mazingira hayaruhusu kutoa. Alafu mtumishi wa Mungu anambia hicho hicho ulicho nacho nipikie, nipe mimi nile. Mama kamebaki haka haka ndio chakula cha mwisho tule, hakuna muujiza mwingine mbele, tufe. Kilicho mbele yetu ni kula, alafu tunasubiri kifo. Chakula cha kutusogeza tu muda wa kufa. Muda wa kufa umekaribia. Tuna chakula tu cha kutusogeza kwenye kufa. Mtumishi wa Mungu anambia niambi, nipe nile mimi. Kwa imani yule mwanamke akampa. Alipotoa akaambia hebu nenda na kwa majirani ukaombe vyombo. Mungu akajaza akaleta utele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuiona imani yako kupitia utoaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaleta sadaka hapa, lakini Mungu akiangalia anaona huyu hakustahili kutoa hiki anachotoa. Mungu akipima anaona huyu ananitania. Vitu vyote vinatoka kwa Mungu. Unapotoa unamwonyesha Mungu karimu. Wangapi wanataka kutoka kimaisha? Mkono juu. Unataka kutoka kimaisha? Toa. Kutoa ni kutoka. Kutoa ni kutoka kwenye laana. Kutoa ni kutoka kwenye umaskini. Kutoa ni kutoka kwenye mikosi. Kutoa ni kutoka kwenye kushindwa. Maisha yako yamegoma, toa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye kamanda jemedari, Mungu ana uhakika huyo atatufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze lugha ya kijeshi kidogo. Jeshini kuna ndio, hakuna sio, hakuna hapana. Bwana asifiwe. Leo nahubiri kijeshi kwa sababu na Mungu amenipa mke wangu ni afande. Kule kuna ndio afande.
Nenda kaue, ndio. Nenda kadumbukie kwenye shimo, ndio. Ingia kwenye maji ya moto, ndio. Nani? Mamlaka wanatii. Sisi hapa tunaye kuhani wa Bwana. Ambia jamani, wakati huu ni wakati wa kumjengea Mungu. Ndio afande, ndio afande. Tunasimama, tunatoa akiba na hazina zilizopo, twende zimtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Sio kipindi cha kujihurumia. Ukitaka kushindwa, endelea kujihurumia. Na leo hii roho ya kujihurumia ndio imelikamata kanisa. Mungu akupe kupona kwa jina la Yesu. Mungu aamshe moyo wa kutoa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anauona upendo kwenye kutoa. Hata Waswahili wanakuambia kutoa ni moyo. Mungu akupe moyo wa kutoa. Na Mungu anawapenda wanaompenda ili awarithishe mali. Mithali 8:21, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Yaani Mungu anatamani akurithishe mali. Mungu anatamani akupe utajiri. Mungu anatamani akupe heshima. Tulijua hii kanuni wakati huo tumetingwa na mke wangu. Tukasema sasa hapa tulicho nacho hakitoshi. Huyu hapa mke wangu kaambia chochote kilicho kwenye mikono yetu, tukiangalia mahitaji yanayotuzunguka hakitoshi. Sasa tutagawana na Mungu. Chochote Mungu atakacholeta kwenye mikono yetu, Mungu kwanza. Na tukichelewa tunapigwa kweli kweli. Tukichelewa, baba askofu, hey, watumishi wa Mungu tunapigwa. Ngoja niwape ushuhuda. Wakati kombe la dunia linaanza miezi miwili iliyopita, jamani, mimi Mungu huyu sijui ananipenda sana, ananirudi. Hii ni tukio la pili. Tumepata pesa, ukasema kipindi kile nilikuwa nafuatilia mambo kule Wizara ya Ardhi, ratiba zimenibana. Muda wa kupeleka zaka umefika, muda wa kuleta zaka kanisani. Nikasema ngoja nitapeleka Jumapili. Mambo mengi, kumbe sadaka yote Mungu anayoachilia kwenye mikono yako itoe wakati huo huo. Kuna wakati utatamani kuleta na Mungu atakuwa haihitaji. Wakati Mungu anaachilia kwako ndio wakati wa kuachilia kwake. Nikasema tutatoa Jumapili. Wewe, hey. Nasubiri, nimetoka huko kwenye shughuli zangu, narudi nyumbani. Binti wa nyumbani pale, mmoja wa mabinti zangu, upako wa kufanya usafi siku hiyo kamvaa. Fanya usafi kila mahali, sugua makochi, kunguta vumbi zote. Akachukua na kile kitambaa kibichi akaenda kufuta na TV Samsung inchi 55, akafuta kioo kikazima pale pale. Narudi nyumbani nataka kuangalia kombe la dunia tena, napenda timu yangu, nimuone Messi pale. Washa TV, washa na wewe, kimya. Kuangalia hapa naona jamani, mbona hii imefanyiwa usafi leo? Ambia baba, leo nilikuwa napita hapa nilikuwa nafuta kidogo, niliona vumbi. Jamani, TV na vitambaa vyake vya kufuta, sio kila kitambaa amefuta na maji, imezima. Inchi 55. Nikamwambia mke wangu, mama, kuna tukio liko nyumbani hapa. Nini? TV imezima. Ambia, kwani kuna shida gani hapa? Mungu amesema atakemea laana. Tulichelewa mheshimiwa kupeleka zaka. Tukimbia haraka tupeleke na faini mbele za Bwana. Wakati mwingine ukichelewesha zaka ulete na faini mbele za Mungu. Tupeleke haraka. Mungu tumetubu, haturudii. Baada ya kutubu Mungu akatuonea huruma, akatupatia nyingine kwa gharama, sio bure, tukanunua nyingine kwa gharama. Mambo ya Mungu yamefungwa kwenye muda. Unapochelewa utalipa gharama. Haleluya. Ujenzi wa nyumba hii upo kwenye muda. Watumishi wa Mungu, ukiona spidi ya mafundi huko juu utaelewa hiki ninachokuambia. Bwana asifiwe.
Na Mungu amelijenga kanisa hili. Mungu amelijenga. Yaani kuna wakati nafika wakati washirika tunashindwa, Mungu anaingilia kati. Inafika wakati washirika wanaacha, Mungu anaingia mwenyewe. Kwa mambo aliyofanya Mungu mwaka jana na mwaka huu, watumishi wa Mungu, njoo tumjengee Mungu nyumba yake. Mnaonifuatilia kwa njia ya TV, mahali hapa tuna ujenzi wa nyumba ya Mungu, nyumba yenye sifa, kanisa zuri, kanisa kubwa ambalo Mungu atajisifia. Na huu ndio wakati wa kujenga. Na huu ndio wakati wa kujenga. Kuna wakati utatamani, hautaweza na utakuwa umechelewa. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana wivu. Bwana asifiwe sana. Mungu alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli waniletee sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake ulimpa kupenda, utachukua kwake sadaka yangu. Bwana asifiwe sana. Kila mtu mwenye moyo wa kupenda. Ujenzi wa nyumba ya Mungu unaambatana na moyo. Kutoa ni moyo wa kupenda. Tamani kutoa. Tumeweka nadhiri na sisi tumemwahidi Mungu kumtolea milioni 2 majira. Tunatamani tumalize haraka, tuahidi tena, tumalize haraka, tulete tena. Unapomtolea Mungu, unapomjengea Mungu nyumba, hata kifo chako Mungu anakiondoa. Yaani mauti haipo, sahau kufa. Jamani, mimi hapa namjengea Mungu nyumba. Sifi leo, kesho wala kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini namjengea Mungu nyumba? Nataka nikupe ushuhuda. Nikupe ushuhuda mmoja. Niliwahi kwenda Mafinga wakati fulani na rafiki yangu. Wakati mtumishi wa Mungu Mwandaliba yuko pale Mafinga. Tukawa tumetembelea nyumba ya bibi mmoja. Ambia twende tukamsalimie bibi mmoja, mtu wa makamu mzee. Tulipofika kwa yule bibi, akasema nimemuomba Mungu nisife mpaka kanisa tumalize kujenga kanisa. Watumishi wa Mungu, issue sio bibi tu. Yule bibi alikuwa ni kipofu. Haoni macho. Ni kipofu. Lakini anatoa sadaka ya ujenzi. Anamwambia mchungaji, umetangaza ujenzi, tumefika hatua gani? Mchungaji anasema ndo tumenunua uwanja. Ah, sadaka yangu hiyo hapo. Mchungaji, sasa hivi tuko wapi? Mchungaji anaambia, ndo limeanza kufyatuliwa tofali la kwanza. Haya, miaka inaenda. Mchungaji, tuko wapi? Ah, mama, sasa ujenzi umeanza, tuko kwenye msingi, tupo sehemu fulani. Na anatoa shuhuda, anasema nimemwambia Mungu sifi mpaka tujenge kanisa na tuhamie ndani. Wakati huo nimeenda, walikuwa ndio wanapaua. Mtumishi wa Mungu akaambia, yaani huu ukimtembelea cha kwanza atakuuliza ujenzi unaendeleaje. Natamani swala la ujenzi wa nyumba ya Mungu iwe lugha ya kanisa. Iwe lugha ya kanisa. Kila mtu ufikirie ujenzi unaendeleaje. Uje hapa uangalie mafundi wanaendeleaje. Ingia kanisani waombee mafundi. Ingia kanisani ita pesa zije. Ingia kanisani ita miujiza itokee, ili tuweze kumjengea Mungu nyumba. Kwa nini? Mambo haya yamefungwa kwenye muda. Kitabu cha Kutoka sura ya 25 ule mstari wa 8. Naomba tuwekee hapo mtumishi wa Mungu. Nilikuwa tupo kwenye utangulizi, tusome maandiko tuingie kwenye maombi. Kutoka 25 mstari wa 8. Biblia inasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hapa ni Mungu amepachagua ili tuje tumwabudu. Mungu ametupa fursa ili tumwabudu. Lakini sisi tunatakiwa tumjengee nyumba. Na tukimjengea Mungu nyumba, Mungu anakuja kukaa katikati yetu. Na Mungu akija kukaa katikati yetu, anatubarikia, anatuongeza, anatuzidisha.
Shauku ya Mungu, shauku ya Mungu ni wewe ufanikiwe. Yaani shauku ya Mungu, kiu ya Mungu, mapenzi ya Mungu, wewe ufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anataka kuiona imani yako kwa kutoa, ili Mungu akujilie. Wenzetu walitengeneza madhabahu, na kwenye madhabahu walitoa sadaka na Mungu akashuka. Sadaka sio mchango, nisikilize. Sadaka sio msaada. Sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Kwa hiyo unapokuja kanisani, iandae ibada yako nyumbani. Bwana asifiwe. Iandae ibada yako kutoka nyumbani. Ujue leo ninaenda kukutana na Mungu. Leo ninaenda kuzungumza na Mungu. Sasa sitatokea mbele za Mungu mikono mitupu. Sitatokea mbele za Mungu mikono mitupu. Kisoma Kumbukumbu la Torati 16:16 mwishoni pale anasema wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Andaa ibada yako nyumbani. Andaa sadaka zako kwamba kesho naenda ibadani. Tukifahamu kwamba sadaka ni ibada, hakuna mtu atakuja kanisani kucheza cheza hapa. Hakuna mtu atakuja kanisani atazunguka tu kule. Kama tukijua kwamba tunakuja hapa kukutana na Mungu, hakuna mtu atakuwa anakuja kanisani anazurura nje kule na ibada inaendelea hapa. Mbele za Mungu, kila mtu anahitaji maisha yake yabadilike. Mbele za Mungu tunahitaji historia za maisha yetu yabadilike. Sasa unakuja kwa mtu anayebadilisha maisha yako, hauna utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umealikwa Ikulu kwa rais. Kwanza kwa rais, unajua jamani, Mungu ametupa neema. Unajua hii kuambatana na askofu hii. Sasa nimewahi kwenda mpaka Ikulu. Najua ukifika Ikulu kuna mahali unaacha na simu. Simu unaacha kule mbali. Huingii na simu. Kwa nini? Ni mahali patakatifu penye panapostahili utulivu. Huwezi kumuona mtu yuko mbele ya rais yuko na simu au anapiga story, wote tunatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni zaidi. Hapa tunahitaji utulivu wa hali ya juu. Hapa tunapokuwa mbele za Bwana inahitajika nidhamu. Nidhamu ya kumtolea, nidhamu ya kumsikiliza. Tunakuja kukutana na Mungu hapa ili Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambiaga watoto wangu, jamani, mimi nikiwa na wale vijana, yani tunapiga story, wakati mwingine tunafokeana. Yaani nikimuona mtu anatembea nje uwe na sababu. Kwa wakati mwingine wakiona nimetoka pale nimemuona mtu hapo barabarani, lazima uwe na maelezo nyumbani. Najua nyumbani na kesi ya kujibu. Kwa nini? Naambia tumetoka nyumbani tumekuja kukutana na Mungu. Sasa unapokutana na Mungu, usije kukutana na Mungu mikono mitupu. Mungu anatafuta namna gani atabadiliki maisha yako. Sasa kitu pekee kinachobadilisha maisha ya mtu ni sadaka. Nakumbuka wakati askofu amefundisha kule Arusha, alipofundisha akasimama mchungaji mmoja akasema, jamani, nilitegemea kumuona huyu mtumishi wa Mungu kama wengine aje hapa atuambie pokea magari, pokea nyumba, lakini huyu ametufundisha kanuni. Tukifuata kanuni hii nyumba zitakuja, tukifuata kanuni hii magari yatakuja, tukifuata kanuni hii tutafurahishwa. Kanuni hii tu tukiifuata maisha yetu yatabadilika. Kanuni hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa napita hapo wakati wa ibada ya maombi, nikasimama pale Nikawa nakaangalia kagari, mke wangu kale kagari kanapendeza. Nikawa nakaangalia, yeah. Nakumbuka miaka mingapi huko hakakuwepo. Mungu ameleta hapa. Bwana asifiwe. Nilikuwa namshuhudia, nilikuwa namuuliza mtu mmoja hivi. Nikamwambia mbona siku hizi sikuoni kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna udanganyifu unaendelea. Mungu akusaidie usidanganywe. Nyakati tulizonazo ni za hatari. Usidanganywe. Akasema, hey, jamani, alafu siku hizi kanisani tumepungua Mito ya Baraka. Nikamwambia wewe hujui kanisa wewe. Kipindi hiki tumeongezeka sana. Zamani tulikuwa peke yetu, sasa hivi ukienda Katavi kuna watu wa Mito ya Baraka. Ukienda Chunya kuna watu wanaitwa kwa jina la Mito ya Baraka. Ukienda Mbezi juu kuna watu wa Mito ya Baraka. Ukienda Bunju kuna watu wa Mito ya Baraka. Nikamwambia tumepungua, tumeongezeka. Nikamwambia umepungua wewe, sisi Mungu ametuongeza, ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Tumemuona Mungu. Mungu habadiliki. Nikamwambia wewe, baba habadiliki. Huwezi ukabadilisha baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenzenu baba yangu alikuwa anaitwa Mjerumani, alikuwa ni mkali, lakini kwa nampenda, ndio baba huyo huyo, sikuwa na baba mwingine. Wakati fulani nikaandaa mkutano wa Injili, nikasema sasa, nikatafuta uwanja karibu na nyumbani kwetu, nikamwambia fungeni speaker hapa, zielekee nyumbani kule, ili mzee asikie Injili. Pigwa Injili. Nikamuona mzee wangu anapita karibu na mkutano, nikamwambia yes, akasogea. Pigwa Injili, pigwa Injili, pigwa Injili. Lakini tumemaliza Injili. Mzee wapi? Mzee mwamini Yesu, anambia na mimi nina wakati wangu. Injili yote hii na spika zimegeukia nyumbani, bado baba hamtaki Yesu, lakini alikuwa baba yangu. Bwana asifiwe. Sikuwahi kubadilisha na ninaitwa mpaka leo kwa jina lake. Ukijitambua huwezi kubadilisha baba wa kiroho. Baba ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiki nimewafundisha watoto wangu kwamba mnaenda shuleni wanangu, Mungu wangu ni Mungu wenu, baba yangu ni baba yenu. Haleluya! Mimi nimechagua baba yangu, nimezaliwa kwa Askofu Mwakiboro. Huyo ndio baba yangu. Bwana asifiwe. Hata ungekuja unashusha moto, we sio baba yangu. Hata ungehubiri malaika wakashuka kutoka juu, we sio baba yangu. Nina baba yangu. Bwana asifiwe. Usidanganywe. Nyakati tulizonazo ni za hatari. Usidanganywe. Mafundisho ya mtandaoni, yani sasa hivi kila watu wanakuja, wahamasishaji wanakuja, watu hao wanakuja, lengo wa kupotoshe. Shikilia sana ulicho nacho, asije mwovu akaitwaa taji yako. Nikaanza kutafakari, kwa nini Mungu atajenga kanisa hili yeye mwenyewe? Hebu angalia kutoka kwetu jangwani. Jangwani tulitoka kwa heshima. Adui wakati fulani ajaribu kuleta aibu tukiwa jangwani, Mungu akaambia umekosea, hapa nina mtu wangu ninayempenda. Wakaja watu wa manispaa wakatuwekea X kubwa, bomoa kwenye geti la kanisa, bomoa. Mungu akaambia hawa watu nina kazi nao, ni watu wangu, hawataondoka kienyeji hivyo. Haleluya. Yakaja mafuriko yanatutingisha kila siku. Wakati mwingine tunakosa muda wa kuabudu ili atutimue jangwani. Mungu akamwambia mafuriko, hawa watu wataondoka kwa heshima hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kutajirishwa 2018, Mungu akatupatia uwanja mahali hapa. Bishop, tulipata eneo hili mwaka wa kutajirishwa, tukapata mahali hapa. Mungu akatutajirisha, akatupa na eneo hili, eneo kubwa ambalo jamani, mimi nimepanda kule juu waliko mafundi leo. Bishop, bahari unaiona hapo. Bwana asifiwe. Yaani kauona uumbaji wa Mungu na upendeleo wa Mungu.
Haleluya. Muda umeenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, naelekea mwishoni kumaliza. Nini nataka nikwambie? Tumepewa fursa ambao wengine hawakupewa. Kuna wakati utatamani, utakuwa umechelewa. Musa walipokuwa akijenga hema, walipokuwa akijenga kanisa, Mungu alipomwagiza Musa, waambie hao watu waniletee sadaka. Biblia inasema watu wakaleta kwa moyo wa kupenda kila siku asubuhi. Naomba niweke pale, naenda kumaliza kitabu cha Kutoka sura 36 mstari wa 3 hadi wa 6. Kitabu cha Kutoka sura ya 36 mstari wa 3 hadi wa 6, na kwenda kumalizia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Yaani wenzetu ulipofika wakati wa kujenga, kila siku asubuhi watu wakawa wanakuja wanaleta. Kila siku wakati asubuhi wanakuja wanaleta. Mstari wanaofuata, mtumishi wa Mungu, tukimbie kidogo hapo. Na hao watu wote wenye hekima walitumika katika kazi ya mahali patakatifu, wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Twende. Nao wakasema na Musa na kumwambia, watu waleta vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Mstari wa 6, basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu walitoa kwa wingi, ikafika wakati wakazuiwa, jamani msilete tena. Itafika wakati unatamani kutoa sadaka, askofu anasema msilete tena. Kuna watu wametoa za kutosha hapa, bajeti yetu inatosheleza, msilete tena. Utatamani kufanya, utakuwa umechelewa. Tembea kwenye muda huu ambao watu tunakimbizana na sadaka za ujenzi, na wewe jiunge humo, na wewe uwe sehemu ya kazi ya Mungu, ili usije ukachelewa. Kutoa kumjengea Mungu nyumba ni neema. Daudi alitamani kumjengea Mungu nyumba. Mungu akasema, Daudi, we hautajenga, atanijengea Sulemani mwanao. Alikuwa na kiu. Ukisoma maandiko, Daudi akaweka akiba ya fedha, akaweka akiba ya dhahabu, akaweka akiba ya vitu vya thamani kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Lakini Mungu akasema, hautajenga. Mungu amekuridhia leo. Umepata neema ya kutumika, tumika kama hautatumika tena. Mungu aondoe roho ya choyo ndani yetu. Mungu akupe moyo wa kutumika. Mungu aamshe moyo wa utumishi ndani yako. Mungu aamshe roho ya utumishi ndani yako. Mungu aamshe roho ya kumtumikia kwa mali zako. Tumikia kwa mali zako, kwa sababu hata kutoa ni neema. Mungu ndio anatoa mbegu ya kupanda. Muombe Mungu akupe mbegu ya kupanda. Muombe Mungu akupe mbegu, na unapotoa, toa kwa ukarimu, toa kwa upendo. Utaenda kusoma kwa wakati wako kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Mungu anakupa mbegu ya kupanda. Unapoenda kupanda, Mungu ndo anakuzidishia. Mungu akikupa mbegu, lengo lake ni kukuinua na kukutajirisha. Usizuie vile vitu ambavyo Mungu anaachilia. Anasema kuna yeye azuiaye, huyo huelekea uhitaji, huelekea umaskini. Unapozuia vitu ambavyo Mungu ameleta kwenye mikono yako, unautafuta umaskini. Sasa usitafute umaskini. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka akuinue. Na sababu ya Mungu kutuinua ni hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Tumepokea maagizo kutoka kwa askofu wetu kwamba huu ni wakati wa kumjengea Mungu nyumba. Mungu akikuangalia wewe, anakuona wewe ni shujaa. Mungu akikuangalia wewe, anakuona wewe ni komando. Kazi ya Mungu inafanywa na wenye nguvu. Muombe Mungu akupe nguvu ya kufanya kazi yake. Kazi hii ina heshima kubwa mbele za Mungu. Tutakapofika mbele za Mungu, tutaona heshima kubwa. Haleluya. Kuna sadaka unapotoa, sadaka inazungumza, sadaka inamfanya Mungu aseme. Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakupa mtoto. Alikuwa na ahadi, lakini alipotoa sadaka, Mungu akatamka mpaka majira. Akamwambia mwakani majira kama haya, baada ya kupendezwa na sadaka, majira kama haya utakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwahidi baba yetu askofu, nitakubariki mtoto. Alipofika Yerusalemu, akafahamu mahali hapa nimekuja kuabudu. Najua walienda wengi Yerusalemu, lakini askofu alijua kwamba nimekuja kumwabudu Mungu. Akatoa sadaka. Mungu, hey, nimesikia maombi yako, niko pamoja na wewe. Bado na mashaka na huyu mtumishi ambaye Mungu ameweka mbele yetu. Nimesikia maombi, niko pamoja na wewe. Mungu akajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni komando, wewe ni shujaa. Kuna heshima inatusubiri mbele. Naenda kumaliza kitu ambacho nilipata ufunuo mmoja hivi. Nimekuwa nafuatilia vita inayoendelea kule Mashariki ya Kati, na mke wangu anafahamu hilo. Namuulizaga maswali mengi sana ya kijeshi. Nikapata ufunuo. Nilipokuwa naangalia ile vita ya Irani, alikuja hata hapa Bishop baba yetu Bishop Andrew akatusimulia kwa habari ya wale wanajeshi wawili ambao walianguka kule Irani. Wanajeshi makomando wawili wa Kimarekani. Walipokuwa wameanguka kwenye ile ilikuwa ni milima, kwenye ile milima kuna mabonde. Sasa wakati zimetumwa ndege za kuwaokoa wale wanajeshi, ile mission nilienda kuifuatilia ya kuwaokoa makomando. Ile mission, rais wa Marekani kama amiri jeshi mkuu pamoja na mkuu wa majeshi na jopo zima la wale maafisa wakubwa wa jeshi walikuwa wamekaa kwenye TV wanaangalia ile mission ya Irani ya kuwaokoa wale makomando wawili ambao walikuwa wametumwa kwa ajili ya kupigania taifa la Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wamefika kwenye ule uwanja wa vita, zile helikopta mbili wale Marekani wanaziangalia pale, Trump ametulia pale anaangalia kwenye TV kama anaziona ziko hapa, lakini ziko Irani. Baadaye wakaja wakamuona yule komando, akawapa ishara, niko sehemu fulani. Wakati huo wale maadui wamemkaribia kabisa, na amejeruhiwa, hawezi kutembea, alikuwa amejeruhiwa mguu. Wale wakawa wamemsogezea ndege karibu. Waliposogeza ile ndege, wakajua kabisa huyu mtu kumwokoa hapa ni ngumu sana. Ikabidi ziwepo helikopta mbili. Moja ikashuka chini ikawafuata maadui waliko, wakaanza kuipiga ile helikopta. Ikawapita wote, wakageuka kuifuata ile helikopta, wakamwacha yule mtu ambaye tayari walikuwa wamemfikia yule komando. Ghafla ikaja ndege nyingine ikamwokoa yule, akawa ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile mission, kuna ufunuo nikawa nimepata pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi ni maaskari. Mbele yetu yuko bishop, yuko mama bishop. Hawa wanaangalia. Mungu ametuma vijana wangu kwamba jamani, tunatakiwa tumjengee Mungu nyumba. Haijalishi tutakutana na vikwazo kiasi gani, haijalishi tutajeruhiwa kiasi gani, haijalishi tupo kwenye uwanja wa mapambano ya kiuchumi kiasi gani, lakini lazima tujenge nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi majina yetu yamkini ni madogo sana. Wako watu wenye majina makubwa lakini hawajapata neema ya kujenga nyumba.
Sisi watu wa kawaida kabisa, Mungu ametuamini kwamba kupitia sisi nyumba ya Mungu itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo anaangalia, anakagua, anaangalia wanaotii sauti ya baba yao, anaangalia wanaotii sauti ya kiongozi wao. Haijalishi kuna mapambano ya jamani, tumjengee Mungu nyumba. Ni swala la wakati. Kuna muda tutatamani, hatutaweza, lakini nataka nikwambie mbele za Mungu iko heshima inatusubiri. Iko heshima inatusubiri. Tutakapofika mbinguni tutaona hatukupoteza. Tutaona majengo mazuri kule mbinguni ya ambayo tuliweka hazina hapa duniani. Tutakutana na hazina zetu kule mbinguni. Haleluya. Lakini Mungu atatupokea kwa heshima kwamba hawa walijenga ufalme wangu duniani. Nakumbuka yule komando wakati anaingia Marekani, ni kweli alikuwa amejeruhiwa, lakini heshima walioenda kuwapokea pale kwenye uwanja wa ndege, Rais Trump, wakuu wa majeshi wanawapokea makomando wawili ambao wamenusurika vita. Na sisi tutapokelewa. Kuna makomando wanaingia duniani. Mungu atasimama pembeni, Yesu atasimama pembeni, atasema haya jamani, kuna ndege inaingia na makomando kutoka duniani, waliosimama pamoja na mtumishi wangu, waliomsikiliza mtumishi wangu, waliosimama na kazi yangu. Jamani, njoni tuwape heshima. Huu ni wakati wa kusimama na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia kipindi gani, usikubali kumwacha baba yako. Usikubali. Usikubali apambane peke yake. Usikubali. Usikae kikao ambacho wanasema watumishi wa Mungu. Usikae kwenye hicho kikao. Usikae kwenye hicho kikao. Hata watu wakirudi nyuma, hata watu wakiacha, Mungu atajenga. Na Mungu anataka ajitukuze. Nataka nikwambie, Mungu anataka ajitukuze kupitia wewe. Na watu wamekaa pembeni, lakini kazi ya Mungu haifi. Kazi ya Mungu hailali. Kazi ya Mungu haitalala. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wakati tunaimba wimbo huu ambao wanaimbaga kule Mbeya. Kule Mbeya kuna pambio moja naipenda sana. Niwafundishe na nyie kuimba pambio ya Mbeya. Ukileta mchezo kwa Yesu ana watu wengi. Ukileta mchezo kwa Yesu, wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Haleluya. Nataka tumuombe Mungu jioni ya leo. Mungu amshe moyo wa kutoa. Mungu amshe moyo wa kutoa. Mungu amshe. Yamkini tulilala, yamkini tulijisahau, tukaona hii kazi ni kwa ajili ya watu fulani, lakini kumbe Mungu amekuangalia wewe, amekuamini. Mungu anataka akutumie wewe. Mungu anataka alete mbegu kwenye mikono yako. Mwambie Mungu, amsha moyo wa kutoa. Mungu amshe. Mungu abadilishe. Ulikuwa mtoaji mzuri wa zaka, leo hii unajihurumia. Umeacha kutoa zaka kwa sababu ya kujihurumia. Unatanguliza mambo yako na Mungu anakuachia upambane nayo wewe mwenyewe. Jioni ya leo nakwambia kutoa ni kutoka. Kutoa ni kutoka. Mungu alipokuwa anamwambia Musa, Biblia hapa tumefundishwa na baba yetu sadaka, namna Mungu alipoanzisha ibada akaanzisha na sadaka. Kisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 12, pale ambapo Mungu alianzisha ibada akaanzisha na sadaka. Akasema jamani, toeni sadaka hizi. Mungu akawaamuru. Kwa nini Mungu aliwaamuru? Mungu alinipa ufunuo. Alikuwa amewatoa kwenye utumwa Misri, utumwani, ili wasirudi utumwani. Mungu akaambia sadaka ni njia pekee ya kutokurudisha utumwani. Unataka kutoka kwenye utumwa wa madeni, utumwa wa umaskini, utumwa wa upangaji, unataka kuwa huru kiuchumi, mtolee Mungu. Njia pekee ya kufanya uwe huru Ni kutoa. Hakuna njia nyingine mpendwa. Na mahali hapa tumepata hiyo neema. Tumepata upendeleo. Wazazi wetu ule mzigo wanaobeba watamani na sisi tubebe. Shuhuda, hebu angalia maisha yao. Sio maisha ya kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajisikia fahari hata kama watu hawajakuuliza, huwa natamani niwaambie watu, askofu wangu, baba yangu, Askofu Mwakiborwa. Amekuwa anamtuma askofu ofisi mbalimbali. Watumishi wa Mungu, upendeleo ninaopata ni mkubwa. Nikiwaambia natoka Mito ya Baraka, sasa pale kwa Askofu Mwakiborwa. Kila mtu anatamani kunihudumia. Kila mtu anatamani anihudumia, nitoe mimi kwanza. Ni upendeleo mkubwa. Leo hii unakubali kudanganywa na mafundisho ya mtandaoni. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Yamkini ulikuwa umelala, Mungu amshe. Unataka Mungu amshe tena moyo wa kumtumikia, moyo wa kumtolea, moyo wa kutoa. Sababu kutoa ni moyo. Inua mikono yako miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Tamleta baba yetu, atakuja kuomba na Mungu ataachilia tena neema. Mungu atatupa tena neema ya kufanya kazi ya Mungu bila kujihurumia. Karibu Bishop.
Twende mbele za Bwana. Baba yetu Mungu wa rehema, asante kuleta neno hili, maana unatupenda Mungu wa mbingu na nchi, unatufunulia zaidi ya kwamba namna ya kutoka katika umaskini, katika madeni ni kutoa, kama ambavyo umemfunulia mtumishi wako katika ujenzi ulio mbele yetu. E Mungu wa mbingu na nchi, achilia neema hiyo ya utoaji, kama ambavyo wana wa Israeli walipewa fursa juu ya ujenzi wa hema ya kukutania, wakatoa kwa wingi, kwa moyo wa kupenda. Mungu wa rehema, hiyo neema iliyokuwa juu ya watu wa Israeli wakati wa ujenzi wa hema ya kukutania, hiyo ya kila mmoja wetu, maana tunaiona Mungu wa rehema, si kwa nguvu zetu.